Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Harmonize, ambapo inaonyesha kabisa wazi kwamba ameamua aweke jambo bayana. Unafahamu kwamba Harmonize bwana alikuwa na mahusiano na Poshy na wameachana, lakini kuna issue ambayo Harmonize ameamua kutoboa siri kwamba kuna surgery ambayo Poshy amefanya, lakini hajataka kuweka wazi pia kwamba ni surgery ya aina gani au ni wapi au ni surgery ya nini, lakini amesema kwamba iwapo kama mpenzi wake huyo wa zamani akiliweka hilo swala wazi, basi na yeye pia atakuja kulizungumzia kiundani zaidi. Inavyosemekana ni kwamba Poshy bwana kuna surgery amefanya, surgery mbili. Alifanya ya kwanza alafu akafanya tena nyingine, na hiyo nyingine Harmonize ilikuwa kama vile surprise kwake baada ya Poshy, baada ya huyo mpenzi wake kumuelekeza kwamba bwana, nimefanya pia na hii kwa sababu nilikuwa sijajisikia comfortable kukuambia. Akamwambia okay, kama hiyo pia ilikuwa inakufanya kitu fulani hicho ulichofanyia surgery kilikufanya pia uko uncomfortable, lakini sasa hivi kama unajisikia vizuri baada ya kufanya surgery basi poa. Kwa hiyo Harmonize alilipia surgery hizo zote na alispend time yote kwa muda wa wiki 2 hospitali kwa ajili ya mpenzi wake huyo kuweza kupata time ya kurecover baada ya kufanya hiyo surgery. Kwa hiyo Harmonize amesisitiza tu, ametoa wito kwa mashabiki zake kwamba issue ya wanawake kufanya surgery ni kitu cha kawaida. Akagusia issue ya Malaika, watu wamekuwa wakimsema sana kwamba amefanya surgery na nini. Amesema kwamba watu hawapaswi kumzungumzia vibaya Malaika kutokana na issue ya yeye kufanya surgery, kwa sababu surgery sasa hivi ni kitu cha kawaida duniani, it's a new wave. Kwa hiyo waacheni watoto wa kike wafanye surgery. Lakini pia hayo yote ameambatanisha pamoja na yeye kuweka wazi pia kwamba yeye na Malaika si wapenzi kama vile watu walivyokuwa wanadhania baada ya kuona video na picha zimesambaa. Kwa hiyo bwana, ni ile ilikuwa ni kazi kama tulivyoona kwamba kuna video imetoka kati ya Marioo na Harmonize na Malaika akatumika humo ndani kama video vixen. Kwa hiyo hakuna mahusiano kati yao, ila tu waache watu kumsema kama amefanya surgery, waacheni watoto wa kike wafanye surgery, maana hata mpenzi wake wa zamani na yeye pia alifanya surgery mbili, ili mradi tu ajisikie comfortable. Na hii issue alishawahi kuzungumziaga Mange Kimambi. Mange alishawahi kudokeza hiyo issue ya kusema kwamba Poshy ameenda kufanya surgery ya pua, nadhani nasikia kama vile kwenda kuchonga pua, yani ile rhinoplasty inaitwa. Umeona? Kwa hiyo inasemekana hivyo. Sasa hapa nataka umsikilize Harmonize mwenyewe. Hapa ameongea Kiingereza mwanzo mwisho, lakini vitu ambavyo amevizungumza nakupa kama summary kwa Kiswahili ni kwamba alianza kuzungumzia kwanza kabisa yeye na Malaika si wapenzi, hicho cha kwanza. Pili akasema kwamba acheni, akadokeza hiyo issue kwamba acheni watu waache kuwasema watoto wa kike wanaoenda kufanya surgery, waache watoto wa kike wakafanye surgery kwa ajili tu ya kujisikia vizuri, wajisikie comfortable na miili yao. Pia akasema kwamba akampa shout out baba yake kwamba alichagua mwanamke ambaye yuko na shape ambaye ni mama yake, na yeye Harmonize alikuwa akibebwa na mama yake mgongoni bila mbeleko. Lakini pia akaja akagusia pia kuhusiana na hiyo issue ya kwamba mpenzi wake wa zamani alishawahi kwendaga kufanya surgery. So it is what it is. Hebu msikilize hapa mwanzo mwisho, amezungumza Kiingereza, amegusa kidogo na Kiswahili, kwa hiyo hopefully utaelewa alichokizungumza.
Hey, I just want to share with you this, right? Quick one. So, Malaika, she's the most beautiful girls right now in the game. And fuck that, she got big booty. You understand? Make her more beautiful. I'm gonna be honest with you. I don't like the fact that you guys been saying like we're dating and all that shit. And to be for real, I respect that. Na mnanichukulia serious kwa kila kitu because I'm a serious guy. Just facts. And I respect that. But to be honest, we are not dating. We are friends. Type of friends that if I need anything from her, ambacho kipo chini ya uwezo wake, I would just make one call and I'll get it all the time, you know? And I do that either. Feel me? Yeah, so sio kwamba because like haiwezekani, it's impossible, I understand, because she type of girl that I can have. Look, people that don't really know like what I like type of girls, understand? I feel like I grew up so smoothie, understand? My The best woman, beautiful woman I've ever seen in my life. And she the first one. And she ain't shape, you understand? You know what I mean? Like, she cool, she okay. Shout out to my daddy, that was good choice, you understand? So I grew up very
Sasa hapa ndo alikuwa anamzungumzia mama yake.
Comfortable, you understand? Like, mama alikuwa anaweza kunibeba mgongoni without any mbeleko, and I was just feeling good. Kipo chini ya uwezo wake. I would just make one call and I'll get it all the time, you know? And I do that either. Feel me? Yeah, so sio kwamba because like haiwezekani, it's impossible, understand? Because she type of girl that I can have. Look, people that don't really know like what I like type of girls, understand?
Ya, sasa hapa anaelezea kwamba people don't understand why I like that type of girls. Hapa sasa ndo akataka akaunganisha point ya kumuhusu. Yani hapa amezungumza kwamba people don't understand why I like that type of girls, that type of girls, akiwa anamaanisha kwamba watu hawajui kwa nini mimi napenda wasichana wa namna hiyo, yani wenye mashepu. Hapa sasa ndo akaunganisha point ya mama yake, akasema kwamba hata mama yake pia yuko na shepu, kwa hiyo shout out sana kwa mzee wake, kwa baba yake, kwa hiyo na yeye pia anataka mwanamke mwenye shepu vile vile.
I feel like I grew up so smoothly, you understand? My mom is the best woman, beautiful woman I've ever seen in my life. And she the first one. And she ain't shape, you understand? You know what I mean? Like, she cool, she okay. Shout out to my daddy, that was good choice, you understand?
Hapo amesema kwamba shout out kwa baba yake, shout out to my dad, that was a good choice, akiwa anamaanisha kwamba amempa shout out baba yake kwa sababu amefanya uchaguzi sahihi.
So I grew up very comfortable, you understand? Like, mama alikuwa anaweza kunibeba mgongoni without any mbeleko, and I was just feeling good. To Pakrika and share with you this on peace. As you know, I'm going to the gym. So yeah, I was saying I grown up like that, and I want my kid to grow like that, inshallah, man, and God, you know. Yeah, my mama had the best look, and she has the best look till today. Understand? Proud of my mom and my daddy. That was good choice, understand? Yeah, and this one, I just want to share this to my ladies. Ladies, listen, eh? Daddy say this, Daddy Konde say this, right? If you cool and you feel comfortable how you look, it doesn't matter if you get big nyash or not. If you cool, then that's the best thing, you understand? But if anything makes you uncomfortable, mommy, if your tummy make you feel uncomfortable, go and do your fucking right for what you waiting for, you understand? If you wanna add a little bit, some spice, a little bit, ongeza kidogo tu, kidogo tu, sio sana, go and do it, you understand? But they use, you understand? Surgery is a new, new, new wave. And I don't like the fact that you guys, some of you guys, been making fun of it. It's not cool. It's not nice. It's a new wave in the world. Let them be. Let everyone be how they want to be, you understand? It's a new wave in the world, by the way. I don't see the difference, though. It just matter. What matters to me is the kgs, you understand? And what kind of shit, what? You understand? Okay, back to the point. So Malaika is one of them, and more, more, more that I cannot even mention. Listen, my ex-girlfriend, she was so uncomfortable.
Yeah, sasa hapa ndo alianza kushare kuhusiana na issue, alianza kushare hiyo story ya ex girlfriend wake kwamba my ex girlfriend was so uncomfortable. Sasa ndo anaelezea sasa kwamba ex girlfriend wake naye alikuwa kidogo hayuko comfortable na mwili wake, kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa havielewi, akaamua kwenda kufanya surgery, naye alimsupport na alilipia hiyo surgery.
Something I cannot share with you until she share one day. So I can be, no, I want to do surgery to eat. I was like, okay, come on, let me take you, understand? I was like, back in the days, this guy was dating, so maybe he paid for a ticket. I was like, shit, fuck shit, everything. Like, I would pay everything from beginning. Then I went with her. Then yeye alitangulia. So when she went there, kumbe pia kuna kitu kimoja aliniambia she wants to do it, lakini kuna kitu kingine pia, kumbe kuna kitu kingine pia kinamfanya awe uncomfortable. So pia nacho akafanya, you understand? And so she was kind of scared, like, okay, how it's gonna be, my man find out I did this, but she knows that I'm smarter. So nilivyoenda nikakuta she different, like, oh, you deal with that? Like, yes. I was like, oh, that was making you uncomfortable too. She was like, yeah, it is, but Sikujua nianze kukuambiaje, where can I start? I was like, come on, I got you. Then I stayed to the hospital with her for almost 2 weeks, you understand? Like, just to recover, make sure she okay. I've been there as that nurse muuguzi, you understand? So nothing wrong with that. Then after that, she was so happy and unaona alizidi tu kuongezeka kuwa mzuri. So like, don't let them fool you, you understand? It's a new wave, new wave, one more time, new wave, you understand? Yeah, so I don't like people how they make fun of it. By the way, kila mtu na exposure yake na ura yake, la muda unavyozidi kwenda utakuja kuelewa. So back to the point, I'm not dating with Malaika. And the reason you had before, unajua bwana, kuna vitu human nature, right? Kuna mtu unaweza ukamchukia mtu just because hujui, hujawahi kuwa naye karibu, lakini pia kuna chuko sana anamchukia mtu fulani, so akiwa anapiga story zile no end up kujisikia vibaya na kumchukia, you understand? Which is a human nature. I don't have a problem with that, but remember kila mtu ana side mbili, kuna side ya uzuri na side mbaya. Kila kitu kina two sides, side nzuri na side mbaya. So all you gotta do is just to focus on the good side, you understand? Just make your the way ukina focus na a good side, you're even making your life more better, you understand? Kwa sababu utakuwa unawaza na kumchukia mtu vibaya. So yeah, we end up link up, we end up talking, you understand? So akiwa na issue yote, she calls me like, hey, A B C Z. So she my friend and I'm proud of her, you understand? And I normally tell her like, okay, you made a good choice, you understand? So I don't like people how making fun. Mi sina shida like wewe umchukie mtu fulani, none of my business, none of my business at all, you understand? Siwezi kumchukia mtu kwa sababu za mtu mwingine for my little experience that is in the world. Yeah, na namwomba Mwenyezi Mungu pia aniondolee kitu kinaitwa chuki, kwa sababu chuki ni ugonjwa, unamchukia mtu afu wewe unaochukia ndo unaumia zaidi, you understand, kuliko tena unamchukia, because maybe what if mtu ajui kama unamchukia. So yeah, back to the point, she cool, she my friends, and for real.
Yeah, so ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.